Mkuu wa wilaya ya Longido Frank Mwaisumbe ametoa miezi 3 kwa kampuni ya Mundarara inayojihusisha na uchimbaji madini ya vito ya rubi kulipa deni la serikali zaidi ya shilingi bilioni 3, ikiwa ni pamoja na madeni ya baadhi ya wafanyakazi. Kuwepo kwa mianya ya ukwepaji kodi ya serikali kupitia sekta hiyo kunatajwa kudumaza ongezeko la ukusanyaji wa mapato, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Frank Mwaisumbe amekutana na wawekezaji wa mgodi wa Mundarara ili kutoa maamuzi ya serikali kufuatia kubaini mianya ya ukwepaji kodi kwa wawekezaji wa mgodi huo kwa muda mrefu.
Kuna deni la TRA, kuna deni la ushuru wa huduma, kuna deni la mlahaba, lakini pia kuna madeni ya wafanyakazi. Sasa jumla ya madeni yote haya yanakisiwa kufika karibu shilingi bilioni 3,944,298,148. Na makisio ya madai ya gawio ya jumla ya STAMICO ni zaidi ya bilioni 2.78. Sasa kwa sababu Vada Company hajulikani na mwekezaji mwenza ambaye ni STAMICO, maana yake ni kwamba, na kwa sababu mkataba huo ulioingia na Mareale, maana yake ni kwamba ule mkataba ulioingia na Mudalala Ruby Mining Company, mkurugenzi akiwa ni Mzee Mareale, haujulikani na ni mkataba ambao sio rasmi, kwa maana hayo madeni yote yanakwenda kwa Mudalala Ruby Mining Company, na madeni hayo yote yawe yamelipwa ndani ya miezi 3 kutoka sasa. Mudalala Ruby Mining Company haitoi ushirikiano wa kutosha kwa ofisi ya kamishna wa mkoa wa madini. Lakini kuanzia sasa tunataka taarifa zote za kuhusiana na mgodi huu zipelekwe kwa kamishna wa madini mkoa ambaye ndiyo mwakilishi wa kamishna wa Wizara ya Madini. Lakini kitu kingine tulichogundua ni kwamba Mudalala Ruby Mining hauna ukaguzi wowote wa mahesabu wa mapato, matumizi, gawio na kodi. Kwa hiyo katika kipindi chote kuanzia 2016 mgodi huu umekuwa ukiendeshwa kienyeji, na hii inasababisha hasara kwa pande zote mbili, kwa maana ya mwekezaji mwenyewe Mudalala Ruby Mining Company Limited, lakini pia kwa yule ambaye ni mwekezaji mwenza ambaye ni STAMICO kwa maana ya serikali, lakini pia kodi za serikali zinapotea. Katika kikao ambacho tulifanya tarehe 19 mwezi wa pili 2021, Mudalala Ruby Mining walisema wao hawawezi kubeba mzigo wa madeni ambao Vada Company ndio wenye wajibu wa kulipa madeni hayo. Moja ya madeni makubwa ni ya wafanyakazi, lakini pia ya tozo, kodi na kadhalika. Lakini upande wa Vada Company, yeye alisema kwamba yuko tayari kulipa madeni hayo mpaka mwisho wa mkataba wake kuisha. Na kwa sababu hiyo kamati ya usalama ikaona ni busara huyu Vada Company aendelee katika kipindi cha miezi 3, kwa sababu mkataba wake unaonyesha kwamba unakwisha mwezi wa Juni mwaka 2021, maana yake mwaka huu. Kwa sababu kamati ya usalama na kazi yake ni kusimamia usalama katika wilaya, tunaona kwamba endapo mkataba huu utavunjwa utaleta mgogoro mwingine mkubwa, kwa sababu wafanyakazi wale wataendelea kudai na yule ambaye anaonekana anadaiwa atakuwa hayupo katika eneo husika la uendeshaji wa huo mgodi. Hivyo na itapelekea kwamba wale wanaodai madeni yao wasijue kitu gani cha kufanya. Hivyo ofisi ya mkuu wa wilaya leo tarehe 2 mwezi wa 3 2021, maamuzi ni kwamba Vada Company aendelee kufanya kazi katika kipindi hicho cha mpaka mwezi Juni mwaka huu 2021, na ndani ya kipindi hicho awe amekwisha kulipa madeni yote anayotakiwa kulipa. Kuna madeni ambayo yeye anadaiwa moja kwa moja, lakini kuna madeni ambayo yule aliyemweka pale anamdai pia. Hayo madeni ahakikishe ameyalipa.
Tunashukuru mkuu wa wilaya ameliona kwa mapana yake, ameingia kwa nguvu kubwa. Ni swala la faraja, maana kufanya hii kazi kama afisa madini peke yako bila kushirikisha wenzako wengine, kwa maana utawala ambapo ule mgodi upo, basi inakuwa shida kidogo, lakini tunashukuru amelichukua kwa mapana yake, na tunaamini katika kipindi hicho alichotoa, basi stahiki za watu wote pale zitakuwa zimefanyiwa kazi, kwa maana ya wafanyakazi na stahiki zingine za serikali ambapo ule mgodi unadaiwa.
Mimi naitwa Davis John Shayo, ndio mkurugenzi wa Vada Gem Traders. Maamuzi ya leo yako vizuri, nimekubaliana nayo kama jinsi kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ilivyopanga. Yaani swala tu la kutafutiana matatizo. Mimi nafikiri hawa TANRUBI tu wangetulia, kama ni mkataba wangu mimi uishe vizuri na wasiwasumbue wafanyakazi wangu, niweze kufanya kazi tu kwa amani.
Naitwa Prosper Daudi Tesha, mkurugenzi wa kampuni ya RGI CO Limited Tanzania. Ili kuyapandisha thamani madini yetu lazima tuhakikishe si wazawa tunayoongeza thamani. Na kuongeza thamani madini sio kama watu wengine wanavyofikiri ni kitu kikubwa sana. Hapana, mashine zinazotumika kule nje nazo tunaweza kuzitumia sisi. Tukawafundisha wazawa hapa na tukahakikisha kwamba wanazitumia zile mashine na tukayaongeza thamani madini yetu kabla ya kuyasafirisha.
Labda sasa nini kifanyike ili kuharakisha zoezi hili?
Mimi nafikiri kiujumla uongozi wa wilaya, shirika la madini STAMICO, wabia mwenzake TANRUBI wakae kwa pamoja wajadiliane, waangalie hili swala na haya maamuzi yaliyotolewa. Basi.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio sedi tu, ipo na Sedap Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sedap mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.